Idi Mosi ndo inaishia ishia hivyo na mambo yake, japokuwa kuna wengine mida kama hii ndio kwao ndo kama kumekucha hivi, yani ndo mambo yanaanza. Huku muda mwingine wote walikuwa wametulia tu kutazama wenzao, lakini mida kama hii ndo utakuta wako baa huko wako wapi, yani ni kama wamefunguliwa vile kamba mguuni, kwa sababu kufunga siku 30 si mchezo. Alafu najua ilikuwa ni kipindi cha utakatifu kidogo, yani hata kule kunywa kunywa sio kivile, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo kuvifanya ilikuwa ni kama upo kifungoni. Sasa leo ndo wameachiliwa bana, na hisi wengine wamevimbilwa, na kila mmoja of course ana aina yake ya usherehekeaji wa sherehe, especially Eid Waislamu wengi sana, kila mmoja huwa ana staili yake ya kusherehekea. Moja kwa moja nikupeleke kwenye familia ya Diamond Platnumz, ni kujuza mawili matatu yaliyotokea kule mjengoni kwa Mama Dangote. Amesherehekea na nani na nani na nani aliwaalika? Aisee, kuna jambo ambalo hata mimi pia limenishangaza kwa siku hii ya leo jamani, sikutegemea kabisa. Lakini hili jambo limeweza kufungua watu wengi sana na kufikiria vingi kwamba kumbe kuna namna fulani ama kuna ukaribu na yule binti unaoendelea kwenye hii familia. Namzungumzia Mama Dangote, ameonekana akisherehekea Idi pamoja na Aaliyah. Aaliyah huyo huyo nayemfahamu aliyekuwa akihisiwa kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, zaidi yupo na ujauzito wa Diamond, japokuwa watu wake wa karibu wanaeleza kwamba hakuna ujauzito wowote. Mange Kimambi alituambia umetoka, lakini leo pia kuna vitu ambavyo vimeonekana maeneo ya tumboni kwake, labda ni kuvimbiwa kwa sababu ya kushiba, lakini kushiba wapi? Kwa sababu ndo muda ule alikuwa anakula. Kuna video clip ambayo imepostiwa na Anko Shamte kupitia kwenye Instagram page yake, inaonyesha Mama Dangote akiwa na familia yake katika kusherehekea Idi. Wako pale, wako kwenye mkeka chini. Unajua raha ya Idi, utandike mkeka masinia pale tule kwa pamoja. No matter ni familia ya kitajiri kiasi gani, lakini wanakula kawaida sana, wanasherehekea kawaida. Sio vile unakuta meza imechafuka kweli kweli, huku ndizi, huku kababu, huku sambusa, huku sijui nini, lakini wameona wanakula kawaida. Ukitazama hapo kuna pilau, kuna kachumbari, kuna nyama za kawaida na wanakula pamoja kabisa, yani chini. Mama Dangote anaonekana yupo na yule ndugu yake mwingine ambaye kina Esma anamuitaga mama mdogo, lakini pia namuona kuna binti, kuna dada mwingine pia, kuna wajukuu, kuna watoto wengine wadogo wadogo. Pembeni ya Mama Dangote yupo Aaliyah. Aaliyah ambaye tulipewa taarifa kwamba sasa hivi yupo karibu sana na familia ya Mama Dangote kwa sababu ndiye aliyechaguliwa. Mama Dangote anakuambia ni bora bora hata Aaliyah ndo aolewe na Diamond Platnumz kuliko Zuchu. Wakati kipindi Dai yuko na Aaliyah, mama alikuwa anapiga vita kweli kweli, lakini sasa hivi anapopiga na Anado anasema bora hata Aaliyah. Hizo ni habari kutoka kwa Mange Kimambi, wala si mimi. Lakini huu muonekano ama hii picha ama video ambayo tumeiona leo inatafsiri vitu vingi sana, sababu nakumbuka hata siku ya birthday ya Esma Platnumz Aaliyah alikuwepo pale na yupo karibu kweli kweli, japokuwa Esma kuna interview fulani siku za hivi karibuni alimzungumzia Aaliyah akasema yule ni mtu wa karibu sana na yeye kwa sababu mama mwenye nyumba wao ni mmoja, yani anapoishi Esma Platnumz na anapoishi Aaliyah ni compound moja, kwa maana kwamba hata mmoja akipatwa na shida basi wanaweza wakalala wote. Kwa ni watu ambao tayari wameshakuwa kama ndugu. Sasa ninyi ni majirani, ndio hadi kwa Mama Dangote imekuwaje mualika kwenye sikukuu ya Idi? Kwa sababu unafahamu sikukuu ya Idi mara nyingi sana kama familia ndo huwa zinakutana, bana. Kwa hiyo inatafsiri kama Mama Dangote amemwalika mkwe wake pale. Sasa na yule ambaye anamuita Ruhi na Habibi Diamond Platnumz ni vipi vipi? Mbona hatuelewi elewi? Unajua watu wengi sana wanafikiria kwamba Zuchu ndo yuko na Diamond Platnumz kwa sasa, kutokana na mengi ambayo tunayaona, mazawadi ambayo anapeana, yani viashiria vingi sana sana sana. Japokuwa sio kwamba kuna tofauti kati ya Mama Dangote na Zuchu. Sasa hivi hiyo tofauti haipo. Na hata leo Zuchu aliposti kupitia Snapchat yake zawadi ambazo amepewa na Mama Dangote, kwa sababu amesema thank you Mama Dangote. Mama Dangote amempa zawadi kutoka Victoria's Secret, amempa nini bra, amempa na vitu vingine, anakuambia asante Mama Dangote. Na Mama Dangote pia amekuwa akimposti mara kwa mara Zuchu na Diamond Platnumz. Sasa huyu Aaliyah na hii familia ukaribu umekujaje kujaje mpaka leo hii kusherehekea wote sikukuu ya Idi? Hapo ndio swali linapokuja, japokuwa ni vitu vya kawaida, kwa sababu unaweza ukamwalika ndugu jamaa na rafiki, atakayepata muda basi anakuja, na kuzingatia huyu ni kama family friend, kama vile ambavyo Esma Platnumz anatuambia ni mtu wa karibu kwa sababu anaishi wote. Hapo ni Esma tu hatujamuona, pengine ndo anachukua hiyo video Lakini bila shaka na Esma naye yupo katika maeneo hayo, kwa sababu sijaona hata watoto wa Esma. Tunamwona tu hapo Aaliyah na hao watu wengine, na maana alikuwa na wakwe zake leo, alikuwa na mkwe wake leo Mama Dangote, ama ni vipi? Hapo ndo utajua ujui kwamba ukaribu wa Aaliyah na Mama Dangote umekujaje kujaje, ama ndo huyu ambaye anatarajia kuolewa na Diamond Platnumz tayari ameshaanza ukaribu hivi na hii familia. Anyway, Anko Shamte aliposti tu hiyo video then akaandika Idi Mubaraka kutoka Ilulu Stadium na Mongo FC. Hizi nyingine ni mbwembwe tu, lakini kwenye comment nimeona comment ya Queen Darling ameweka emoji za makopa. Kuna hii comment nyingine anasema mzee wa Kamseleleko anajitahidi kuwa Mario. Unafahamu huwa wanamtaniaga sana Anko Shamte. Mwingine akasema sasa anakula na pete au yani Mama Dangote mikononi ana pete. Ukija kwa upande mwingine huku, huyu amecomment hapa akasema Aaliyah katumbo ndi. Yani kwamba Aaliyah, unajua dela lake alilovaa the way alivyokaa, unaona kabisa kama hapa tumboni kumetunatuna. Sasa tu anasema katumbo ndi. Japokuwa ukimwangalia kwenye picha za kawaida Aaliyah hana tumbo kabisa, kwa sababu kuna nguo ambazo anavaa. Anapenda sana kuvaa crop top Aaliyah. Kwa unaona kabisa maeneo ya tumbo kwamba yuko flat. Kuna siku Dida alituambia pia mbona Aaliyah anakatiza sana hapa ofisini, ni mfanyakazi mwenzetu kwa hana katumbo. Laiti kama Aaliyah angekuwa mjamzito basi hizo story tunge, yani tuseme zingeenea. Of course na picha zake kwa mjamzito lazima tu tungezipata. Na tangu iseme kuwa ni mjamzito jamani, sasa hivi si angekuwa tayari ameshajifungua. Kwa huenda tu ni dila lilikaa vibaya na pengine ni shibe ya haya maankuli na mambo mengine kama hayo. Huyu ambaye amesema Aaliyah kitumbo ndi. Mwingine alicomment hapa akasema wangapi hapo wameona suruhu ya moja kwa moja first half ya Simba na Namungo tujuane. Anatania habari za mpira. Huyu anasema namwangalia Aaliyah tu, yani kwamba namwangalia Aaliyah. Na kwenye hii video ni lazima tu tutamuona Aaliyah, yani direct kabisa. Mara kwanza kuitazama hivi nasema la, kumbe Aaliyah yupo jamani, japokuwa amevaa kikawaida sana, no makeup nini, yupo kawaida. Of course amevaa kinyumbani nyumbani ama kisikukuu sikukuu, lakini unajua kabisa kwamba huyu ni Aaliyah. Kwa watu wengi wamekuwa wakimzumu yeye tu, na yupo karibu na mama mkwe kabisa, yupo karibu na mama Diamond Platnumz hapo. Aisee, huyu anasema ankalie, mbu tulia na bi mkubwa wetu, hawa wenzetu wamevurugwa. Ehe. Kwa hiyo mwingine alicomment hapa anasema leo mpaka sasa sijala, sijajua na maana gani. Wanasema jamani, wambea hatuboi hatupoi. Bana. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Anko Shamte ameposti hivyo na hivyo ndivyo comments zinavyosomeka. Ni video ambayo bado haijasambaa sambaa huko. Light kama ingesambaa kwenye page nyingine za udaku basi tungekutana na comments za kutosha kweli kweli. Lakini hapa kuna comment chache tu kwa Anko Shamte ni kama 77. Wengine wamezungumzia habari za mpira, lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ndivyo ambavyo Mama Dangote amesherehekea Idi na familia yake. Alafu kipindi hiki unafahamu Diamond Platnumz yupo huko nje katika hatua zake za kuitangaza EP yake ya 4, na ndio maana hatujaweza kumuona hata akiwa karibu. Diamond kawaida yake tungeona tayari ameshatoa msaada, tayari yuko na mama yake saizi, lakini tumemwona hayupo hapa. Zuchu naye jamani hatujamuona leo hata picha tu kutupostia ametokaje tokaje kwenye sikukuu, hatujamuona kabisa. Hapa tunamuona Mama Dangote akiwa na ndugu zake, au wengine tunafahamu ni ndugu zake, lakini huyu Aaliyah sasa. Aaliyah ndo question mark kwamba how comes kwenye sikukuu hii yupo na Mama Dangote karibu kiasi hiki, kuna jambo gani? Yaani ni namna gani, vipi? Yaani kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa, na vipi kuhusu Zuchu jamani? Hapa ndipo kuna utata. Nani anaolewa, ni Zuchu ama ni Aaliyah? Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini hivi ndivyo sikukuu ilivyoenda kwa Mama Dangote. Amesherehekea kawaida sana. Yes, yani kawaida kawaida sana, yani kama tu wewe ambavyo umesherehekea, na wamekula kawaida sana, wanaga hata makuu, unajua. Anyway, achilia comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ndikutakia.